Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili wamesema ni kwa ajili ya kuinuana wanawake na kuwawezesha wanawake. Naomba niwatie moyo serikali kwa ujumla wake, lakini mkoa wa Lindi una fursa nyingi mno ambazo hazijatumika, na kama zinatumika ni kwa uchache sana. Kwa hiyo naomba jukwaa hili litumike vizuri, siwe siku leo tumekutana kwenye sherehe, lakini siku tukiitana kwa ajili ya kuzungumza sasa kuhusu maendeleo ya wanawake, lakini na jamii kwa ujumla, tukasita sita. Msikubali. Najua Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuja kuzungumza vingi, lakini mimi naomba nirudie kwenye vichache ambavyo vimesemwa na mimi natamani niviseme tu. Tumeambiwa hapa kuna mkopo kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wanawake wana fursa zao zimeingia karibu mara tatu. Wakisimama wanawake kama wanawake wanapata mkopo wa serikali. Wakisimama kama vijana, maanake na wanawake pia vijana wapo wanapata mkopo. Lakini wanawake hao hao inawezekana tena wakawa kwenye kundi la walemavu. Kwa hiyo hakuna namna ambapo mtu atabaki nyuma, na jukwaa kama hili lipo na wanawake watakaa kwenye jamii watasema hawana mtaji. Sio kweli, kwa sababu wanawake tuna advantage zaidi kwenye fursa hii ambayo serikali imeitoa kuhakikisha kwamba tunapata mtaji. Na ninaomba sana, wakati tunazungumzia kujiwezesha au kuwezesha kimtaji, biashara tunazofikiria, shughuli tunazofikiria, tuangalie na soko la hapa Lindi. Yaani tuwekane kwenye madaraja. Wapo wale ambao wataenda kule wanakoenda, ngine sio wanaenda Sudani, wapo watakaoenda Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini mimi nina uhakika unaweza ukatoka nyumbani ukafika Lindi, unasema naenda sokoni, kuna vitu vingi unavikosa, mpaka mboga mboga unaikosa, na wanawake wapo. Kwa hiyo wakati tunaangalia hizo fursa, naomba tusije tukadharau fursa chache au ndogo ndogo ambazo ziko hapa. Lakini mimi kwa namna ninavyoifahamu Lindi, naiona Lindi inayofunguka. Kwa hiyo wafanyabiashara, fursa ziko kwenye madini, fursa ziko kwenye kilimo, fursa ziko kwenye biashara na shughuli nyingi ambazo ziko kwenye mkoa wetu. Lakini fursa hizo watu wa Lindi bado hatujazitumia vizuri, na ndio maana hata sasa unaweza ukashangaa uko Lindi, chakula kwa maana ya nafaka zinaagizwa kutoka nje ya Lindi, lakini hata mboga mboga inaagizwa kutoka nje ya Lindi, lakini ya Lindi kuna ardhi kubwa sana. Kwa hiyo naomba wanawake, wakati tunaendelea kuangalia na kuwezeshana, tuangalie hata Lindi kuna soko ambalo bado halijatumika vizuri. Tukiweza kutumia soko la ndani, tunaweza tena kujiimarisha, tukaendelea kukua, tukaenda na soko la Tanzania, tukaenda na soko la kimataifa. Sasa hivi tumeambiwa wako wanane wataenda Sudani, lakini inawezekana watu wengi zaidi wakaenda nje ya hapa. Mimi ninachotaka kuwaambia, mimi niko tayari masaa 24 kwa ajili ya Wanalindi wote, lakini kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo mnafikiri tunataka tulifanye au tulizungumze, iwe ni changamoto, iwe ni fursa, karibuni sana ofisi ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, lakini na sisi wasaidizi wake tuko tayari kuhakikisha kwamba wanawake, lakini jamii ya Lindi kwa ujumla wake inaweza kushughulikiwa kwa mambo tofauti tofauti kulingana na wakati na jambo ambalo litakuwa limetufikia, ili kuhakikisha basi serikali dhamira yake ya kumhudumia mwananchi popote alipo inafikiwa, na sisi tuko huku kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ndoto yake, dhamira yake zinakwenda vizuri kwa Wanalindi. Vinginevyo kila mmoja akisimama akasema uchaguzi. Usikubali, usikubali kuacha haki yako ya kushiriki uchaguzi. Naomba ili upate haki ya kupiga kura tarehe 27 lazima uanze na kujiandikisha. Sasa kabla hujaifikiria tarehe 27, naomba ufikirie tarehe 10 mpaka tarehe 20 kwanza, na hakikisha haukosi. Vinginevyo ninaomba sana katika kutimiza majukumu yetu kama wanawake, najua na wababa wako hapa, na bila wababa hatuendi. Na mimi nataka niwathibitishie, mwongeaji hapa, mtaalamu wetu alisema, ametolea mfano wanawake viongozi, Akasema kuna kitu kimewatofautisha, kimewasukuma. Mimi naomba niwathibitishie kati ya vitu ambavyo vimenisukuma, vimenitia moyo kuhakikisha kwamba nafika angalau hapa nilipofika, basi ni wanaume na huyu ni babangu mzazi. Kwa hiyo wanaume ambao mko humu, naomba niwashukuru sana. Mnwele, tunakushukuru. Ungeweza kusema leo ni siku ya wanawake ukaenda, lakini na wengine wote mngeweza kusema leo ni siku ya wanawake, hata wanawake washiriki, lakini mmekuwepo, tunawashukuru.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.